Tuna wakati, nitamwalika aongee na nyinyi dakika chache, ndio tuendelee. Babu Owino, Gen Z mwenyewe.
Toi Tibim, Toi Ria, Toi Ra, Toi Tialala. Watu wa Toi mko? Mimi nataka niwaambie pole zangu, poleni sana kwa kuchomekewa, poleni sana, na ni huzuni sana, ni huzuni sana kama watu wanaweza kuwa wanapoteza mali yao kwa njia kama hii. Kila mwaka hii sokoni ya Toi inachomwa na mtu, na tunajua ya kwamba kuna nia ya kuchukua hii shamba. Kuna watu wanataka wakuje wajenge kwenye hii shamba, wavamie hii shamba, wanyakue hii shamba. Watu wa Toi, msikubali maneno kama haya. Tunataka serikali within 1 week, 2 weeks wafanye investigation ya kutosha. Wale ambao wamesababisha hii moto, au watu wote wachukuliwe hatua na washikwe. Na lazima walipe wale watu ambao walikuwa wanafanya biashara hapa wote. Mama anatoka asubuhi anakuja hapa kuuza nguo. Baba anatoka asubuhi anakuja kuuza mambo zake hapa za bidhaa. Mama anakuja kuuza hapa mboga. Watu wanakuja kufanya biashara tofauti hapa ili aweze kupata kodi ya nyumba, ili aweze kupata karo ya shule, ili aweze kupata pesa yenye wanaweza kula. Alafu wewe unatoka penye unatoka unakuja unachomea mwananchi hapa sokoni mahali pa ambapo anauza bidhaa zake. Hiyo ni ungwana si ungwana? Hiyo ni ungwana si ungwana? Kwa hivyo serikali lazima ifanye investigation kwa haraka sana. Kwa county government ya Nairobi, county government ya Nairobi imetufail. Hii moto ilianza saa 10 asubuhi na county government inaleta wazima moto saa 1 asubuhi, hapa saa 2 asubuhi. Hiyo inakuonyesha ya kwamba hakuna chochote kinafanyika katika county, na tunataka tuambie Governor Sakaja ya kwamba yeye mwenyewe ako na 900 million ya emergency fund. Mtu yeyote ambaye alichomekewa hapa, kila mtu apewe kama ni kidogo ni shilingi 500,000. Maanake watu wamepoteza vitu vyao ambazo ziko over a million and above, si ni ukweli? Na kuna mtu ambaye anataka hii shamba ya sokoni ya Toi. Sisi kama viongozi tutawapigania. Sisi kama viongozi tutawapigania na tutaruhusu jambo kama hili lifanyike, hatutaruhusu hii shamba inyakuliwe. Tunataka serikali wafanye uchunguzi within 7, kwa siku 7 ama siku 14, washike yule mtu ambaye amesababisha hii moto. Tunataka kila mtu ambaye amechomekewa hapa awe compensated. County government ya Nairobi iko na zaidi ya 900 million. Mtu yeyote ambaye kwa katika emergency fund, mtu yeyote ambaye amechomekewa lazima apewe, kama ni kidogo ni 500,000 Kenya shillings. Kwa hivyo governor wa Nairobi, hii ni emergency, hii ni emergency, na katika emergency fund lazima kila mtu apewe pesa 500,000. Sisi kama wajumbe tunaona chairman ako hapa, tunaona mjumbe wetu ako hapa ambaye anawafanyia kazi vizuri. Sisi kama wajumbe through mjumbe Orero tunaenda kuhakikisha ya kwamba kila mjumbe achange pesa ili wale watu ambao wamepoteza bidhaa zao na kiosk zao wajengewe na waweke stock. Mimi nitaanzisha, mimi mwenyewe nitatoa 200,000 Kenya shillings. Tutahakikisha ya kwamba watu wetu wapewe heshima. Hawa watu wetu ambao wameletwa hapa, wale wote ambao wamekufa, tunataka compensation yao familia, kwa sababu hii moto haikusababishwa na mtu yeyote ambaye anauza hapa. Jambo nyingine la pili, hii maneno lazima tupeleke kotini, pia compensation itoke huko. Serikali ina kazi ya kuhakikisha ya kwamba vitu vya watu, property za wananchi zinalindwa. Venye wamekuwa wakilinda property za watu huko town, ndio walinde property za watu hapa Kibra. Hii mambo ya kiwanja lazima ishughulikiwe.
Mambo ya kiwanja lazima ishughulikiwe, lazima itengenezwe na vijana wetu waweze kupractice hapo. Kibra ria, Kibra ra, Kibra tibim, Kibra tialala. Nataka niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Nango bwana. Amara neni bwana.
Karibu sana.
Nisaidie kama baba, ukiwa mama. Wametuulia watu wanne. Babu wameenda na babu.
Babu ndio babu.
Baba sasa. Baba yetu. Tusaidie tafadhali.
Babu wewe unajua. Babu wewe ona mambo yako.
Na leo Babu Owino
ndio huyo.
Unajua huyo ndio kijana chipukizi, kila kitu ikifanyika lazima kuwe hapa. Sasa leo Babu amekuja kututembelea na ukuje kila mara pia, na najua tutasaidiana na wewe tuone vile tutasaidia hawa watu wetu. Na kwa sababu hatuna wakati, nitamualika aongee na nyinyi dakika chache ndio tuendelee. Babu Owino, Gen Z mwenyewe.
Toi tibim. Toi ria. Toi ra. Toi tialala. Watu wa Toi mko?
Tuko.
Babu, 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 babu kwa sababu. Babu kwa sababu.
Babu for GNG.
Babu for governor. Babu for governor. Babu Owino for governor. Babu eh. Babu babu eh. Babu Tibim. Babu ya. Babu Tialala. Babu eh. Babu Ndio. Babu. Babu, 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 babu. Babu kila siku. Babu every day. Babu siku zote.
Ni babu kwa sababu.
Nyonga hiyo side. Nyonga hiyo side.
Babu. Nduru
Babu, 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 babu. Babu.
Kuza Sakaja ni sisi ndio tumempiga mawe, msidanganywe.
Haya, mwingine.
Sakaja tumemfukuza sisi wenyewe ndio ambao tumemfukuza kwa sababu hii hakutuma zima moto kwa wakati. Moto soko imeungua hapa hivi kwa muda mrefu. So saa hizi ndio anajifanya kukuja hapa ni kama anakea. Ajali, angekuwa na ajali angetutumia zima moto. Kweli uongo? Na mbona tuletea kama imechelewa? Sisi.